Nda kurangamira mi isugane nda kurangamiri nirakurangamira nda kurangamira mi.
Jina langu naitwa Mchungaji Michael S. Daudi kutoka katika kijiji cha Sanzate, Ikizu, Bunda. Maisha yangu kabla ya kumjua Yesu Kristo alikuwa ni maisha ya kidunia. Nilikuwa napendelea sana kuvuta bangi, yani kuvuta bangi, kuvuta tumbaku na hata kunywa pombe. Lakini pia nilikuwa ni mwindaji maarufu wa wanyama huko katika mbuga za Serengeti. Lakini pia nilikuwa najihusisha na mambo ya mila desturi, nilikuwa kiongozi wa jadi, yani Yowe. Na wakati huo nilipokuwa naishi katika maisha ya duniani, nilisumbuliwa sana na magonjwa pamoja na kuogopa wachawi. Maana sasa magonjwa yale yalinitabisha sana, tayari nikaona nikitoka nje kuangalia na gundua kwamba ni nguvu za giza linalogwa. Afya yangu ikawa katika hali mbaya, mke wangu na watoto, familia yote ikawa katika mazingira mabaya. Na nikafanya jitihada mbalimbali kutafuta uponyaji kwa waganga wa kienyeji, nikaenda, mali zangu nyingi sana zikawa zimepotea, lakini sikupata msaada. Na niliposhindwa kupata msaada kule, ikabidi nigeukie tena hospitali, lakini pia hata huko sikupata msaada. Nilikuwa na mtoto wangu wa kiume ambaye ni wa kwanza, alikuwa anaitwa Daudi. Akawa amesumbuliwa na majipu makubwa, natoka usaha kila wakati. Sasa akapelekea na kuugua mpaka kichwa kikagawanyika mara mbili, tumbo likawa kubwa sana, nywele zikawa kama vile mtu aliyeathirika na ukimwi. Wakati anapompeleka hospitali au kliniki, hata wakina mama wenzake alipokuwa pengine amejisaidia anataka kufanya mazingira hata ya usafi, walikuwa wanakataa hata kumshika kutokana na mazingira haya alionayo. Ikifika jioni, wakati wa kulala, mtoto anaanza kulia bila kunyamaza mpaka usiku kucha. Ikabidi tufanye maamuzi ya kufanya zamu. Mimi nikiwa nimelala, mke wangu anakaa na mtoto mpaka hata saa 6 za usiku au saa 7. Baadaye tena anapoamka mimi naye anashikilia mtoto, mimi nalala. Tuliishi hivyo kwa muda mrefu sana. Sasa ikafika mahali baada ya kuwa nimekosa msaada kila mahali, nikawa nyumbani kwangu mchana napumzika. Baada ya chakula cha mchana, nikaona watu wawili wanakuja nyumbani kwangu, na watu hao ndipo waona nikawafahamu ni watu wa kijijini kwetu pale. Tulikuwa tunawinda nao hata katika uwindaji huko katika mbuga za wanyama. Wakafika nikawakaribisha, nikamwambia mama tengeneza chakula, wakaandaa chakula wakala. Lakini nilipoendelea kuwachunguza vizuri nikaona wana Biblia. Sasa nikaanza kujiuliza na hawa wana shughuli gani wana Biblia hapa kwangu. Baada ya kuwa wamemaliza kula sasa ndio wakanishukuru. Baadaye wakasema tulikuwa tuna ujumbe hapa nyumbani kwako. Nikasema karibuni. Ndio wakaanza sasa kunipa habari. Wakaniambia kwamba Yesu anakupenda ndugu yangu. Nikawauliza Yesu huyo yuko wapi? Nataka nimuone. Wakasema hata hapa tunapozungumza yuko hapa. Yeye haonekani kwa macho, ila yeye huonekana kwa ulimwengu wa roho. Ukimpokea au kumkubali sasa hivi, ataingia kwako. Na kisha ingia kwako utamuona. Atabadilisha maisha yako, atakuwa msaada kwako. Hata kama kulikuwa kuna wachawi wanakuloga, ukawa unashindwa hata kulala usiku, Yesu atakomesha mambo hayo. Hata kama una magonjwa yaliyoshindikana, yeye atakusaidia. Nikasikia kitu kigeni sana. Ikiwa waganga ambao ndio ninawaamini na madaktari ambao ndio ninawaamini, ikiwa wao wameshindwa na nimetumia gharama kubwa, itakuwaje huyu mtu huyu atanisaidia wakati simuoni? Wakasema wewe waamini tu, kinachoponya ni imani. Kwa vile umejaribu huko na huko haukupata msaada, kwa sababu hiyo Mungu ametutuma kwako ili upokee huu msaada wake. Kwa vile sasa sikuwa na jinsi yoyote nyingine, ikabidi sasa sikuwa na ujanja mwingine. Nikasema hawa watu waga nasikia ni waongo, yamkini kweli hawa watu ni waongo. Maana sasa nilidhani mimi wameniletea kitu fulani pengine cha kunisaidia, sasa wanazungumza maneno matupu. Sasa hawa kweli inawezekana hawa watu ni waongo.
Lakini kwa vile sasa sina namna yoyote nyingine, itabidi niwasikilize. Na kwa sababu nina kipimo hapo, wametaja swala la ugonjwa na ndio ninao hapa. Mimi mtihani wangu ni kwa huu ugonjwa wa mtoto wangu. Ikiwa mtoto wangu huyu ambaye ananifanya silali usiku na mchana kila kitu hapo leo atapona, basi nitaamini kwamba hayo wanayosema ni ya ukweli. Nitaamini kwamba kweli huyu Mungu au Yesu kweli yupo. Sasa nikabidi nikubaliane nao. Nikasema mtoto wangu yumo amelala, ninaweza nikamleta mkamwombea? Wakasema mlete. Ndio nikamwambia mama mke wangu, akamleta. Alipomleta akakuta na walipomuona wakakuta amefungiwa hilizi kwenye mikono, kwenye shingo, kwenye sehemu za viuno, na akawa amewekewa dawa katikati ya fuvu la kichwa ambayo inakusanya kichwa kiweze kugawanyika, lakini hakikugawanyika, hakikuunganika. Sasa wakasema hii ni mizigo mizito umemfungia huyu mtoto. Na wakasema Yesu Kristo amesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo na wenye kulemewa na mizigo, atawapumzisha. Kwa hiyo hizi hilizi ni mizigo ambayo inafanya hata wachawi na shetani anapata nafasi ya kumkandamiza huyu mtoto wako. Kwa hiyo jambo la kufanya kama umeamini, hivi vitu vinatakiwa vikatwe na vichomwe moto. Ukishaviondoa, tukifanya maombi, Mungu atakwenda kugusa huyu mtoto, na tangu leo mtoto atafunguliwa. Hata kama mlikuwa hamlali, mtalala kama usingizi wa bibi harusi. Niliposikia habari hii nikasikia ni njema sana, kwa sababu nilikuwa silali kila kitu hapo leo. Nilipogusa habari kwamba mtoto atapona na mtalala kama bibi harusi, nikasikia furaha kubwa sana. Sasa ikabidi niwaruhusu wakaanza kutoa vile vitu, wanavikata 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 mpaka vikaisha. Baada ya kuisha wakasema pengine kuna vingine ndani. Nikasema vitu vimo. Wakasema vileteni. Nikakusanya vikapu, ngozi za kenge, makucha ya simba na madawa mengine mbalimbali, nikakusanya nikaleta nje. Baadaye wakaweka mafuta ya taa, wakatia moto, vitu vikateketea. Wakati vilikuwa vinaungua, walikuwa wanaimba wimbo wa damu ya Yesu. Baada ya zoezi hilo, wakafanya maombi kwa ajili ya mtoto wangu. Walipomaliza kumwombea mtoto wangu, wakasema na wewe sasa inabidi umpokee Yesu. Nikasema nimekubali. Wakasema piga magoti, wakaniombea, wakanipa sala ya toba. Baada ya hapo wakasema umeokoka. Wakasema sasa umekuwa mtoto wa Mungu, ukifa leo unaenda mbinguni, na Yesu akija leo hivi atakupeleka mbinguni kwa sababu umeamini. Nikafurahi sana na habari hiyo, tukiwa na mke wangu, na walitoka Sanzate, kijiji changu kile. Kumbe wao walikwisha kuacha uwindaji, wakawa wameshaamini Yesu. Sasa baadaye wakasikia kwamba wakapata shauku kwamba muwindaji mwenzetu bado yuko upotevuni, sasa tumfuatilie tukaende tukamlete. Walikuwa wanatumia lugha ya Kikizu na Kiswahili wakichanganya vyote. Kabla nilikuwa nategemea kukutana na watumishi wa Mungu na kukutana na baraka za Mungu, kwa sababu watanifundisha, watanirekodi nyimbo za Kikizu na zitakuwa baraka kwangu na kwa Waikizu wenzangu. Baada ya semina hii nimepokea elimu mpya ya Mungu inayoonyesha kwamba Mungu anaweza kuabudiwa au kusifiwa kwa njia za lugha za makabila. Nilikuwa nataka kabla jana, wakati mwalimu huyo akifundisha pale kuhusiana na namna ya kutumia silaha za kimungu, nikaguswa sana moyoni mwangu, na hata leo usiku wakati tunaomba usiku, Mungu ameniambia kwamba ananipenda na kwamba nitumie mamlaka, nitumie mikuki na upanga kama ule wa Daudi aliyemkatia Goliati kuifanya kazi yake. Baada ya maombezi tukalala usiku. Tulipolala tukategemea kwamba mtoto ataanza kulia, tayari tuanze zamu kama tulivyokuwa tumezoea siku zote. Tulilala usiku ule, hatukuzinduka wala kusikia chochote mpaka tukaja kusikia, tukaona mionzi ya jua imeangaza, kumekucha asubuhi, na kuku wanapiga piga mlango, wamechelewa kutoka kwenda nje, na tumbo limerudi, lilipokuwa limekuwa mtoto, tumbo limerudi na kichwa kimerudi, mtoto anafurahi na kucheka. Nilipoona jambo hilo nikasema hakika watu hawa ni wa Mungu na kwamba Mungu yupo, na kwa sababu hiyo na mimi na mke wangu na watoto wangu Tutakwenda kanisani kumuona huyu Mungu. Ilikuwa mwaka 1999 mwezi wa 3. Tangu wakati huo mpaka sasa nikaamua kumtumikia Mungu. Katika utamaduni wetu wa Ikizu, hasa mlango wetu unaitwa Wakirinero. Ni watu ambao tunaishi karibu na mlima mrefu sana, mkoa mzima wa Mara unaongoza. Na katikati ya mlima huu kuna pango moja kubwa sana. Ikiwa kumetokea njaa au vita au ukosefu wa mvua au balaa lolote, watu kutoka Ikizu nzima huja katika mlima ule na kufanya matambiko ndani ya lile pango. Na moja ya wala watu ambao walikuwa wanahusika kufanya yale matambiko nilikuwa mimi mmoja wao. Sifa ya mtu kufanya matambiko yale, kuna mnyama mmoja anaitwa pongo. Ilikuwa ni marufuku kumla wala kumgusa. Alafu kuna watu wanaitwa Waikizu Watuli. Wale Watuli ni wale ambao wanatumia yule mnyama wanamla. Na ikiwa unalala na unashiriki na Watuli au unakula pongo, ulikuwa huwezi kuruhusiwa kuingia kwenye ule mlima. Sasa mimi nilikuwa nimetimiza vigezo hivyo, na ndio maana nikaruhusiwa kwenda kwenye mlima huo. Baada ya kuokoka, nikasoma neno la Mungu, nikaona huyo mnyama pongo, kitu kinachofanya wanamzuia kumla ni kwa sababu tu ya mapepo au nguvu za ushirikina. Neno la Mungu linasema kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa imani. Kwa sababu nimeshaijua imani na huyu ni mnyama wa Mungu, ni chakula kwangu, nitaanza kumla. Ndipo hapo napokuja. Nilipoanza kumla, wakawa wanadai kwamba ukishamla unakatika vidole unakuwa mkoma. Na kweli kuna mababu zetu au watu wengine ambao walishatumia huyo mnyama wakawa katika mazingira hayo. Kwa hivyo mimi kwa imani nikaamua kumla nikijua kwamba hata nikila siwezi kukatika vidole, kwa sababu nitamla nikiomba kwa imani kwa jina la Yesu. Nikala yule mnyama, na nilipokula yule mnyama, jamii yangu ya Waikizu wakasema huyu amekuwa najisi na huyo sasa tunamtenga kabisa, hawezi kuwa karibia na sisi. Wakasema ikiwa nataka kurudisha ushirikiano pamoja na wao, cha kwanza ni muache Mungu, cha pili nilete ng'ombe na mbuzi ili waue wafanye mitambiko ili wanioshe, na kwa namna hiyo tuweze kurudisha ushirika pamoja. Mimi nikasema siwezi kumpa shetani silaha. Huko ndiko nilikotoka. Mimi nasonga mbele. Ikiwa mtanitenga ninyi, Yesu Kristo atanikaribisha. Nimeishi katika hali ya shida hiyo kwa miaka mingi. Nasema huyu amechanganyikiwa, atakufa baada ya muda mfupi, lakini hayo yote hakuweza kunipata. Baada ya miaka kama 10 hivi ndio wakaanza sasa kuanza kuona kwamba huyu kama ni kufa ameshindwa, kuacha dini yake ameshindwa, mumwache aendelee kama yeye alivyoamua. Sasa wakaanza kufanya urafiki karibu na mimi, kinyume na mwanzo.
Kurangamira mpi isuganenda kurangamira.